Ndivyo hali ilivyokuwa katika uwanja wa Kamukunji hii leo. Uwanja huu uligeuka ukumbi wa vita vikali kati ya maafisa wa polisi na wafuasi wa mrengo wa Azimio waliokusanyika hapa. Vurugu ilianza baada ya maafisa wa polisi kuingia katika uwanja huo, jambo lililowakera wafuasi waliokusanyika hapa, walioanza kurusha mawe. Makabiliano makali kati ya maafisa wa polisi na waandamanaji yalitamba mchana kutwa siku ya Jumatano, huku maafisa wa polisi wakifanikiwa kudhibiti hali. Mkutano wa Azimio la Umoja uliotarajiwa kufanyika katika uwanja wa Kamukunji ulivurugwa. Hali ya mguu ni ponye ilishuhudiwa, huku baadhi ya wafuasi wakijeruhiwa. Vurugu hiyo ilipelekea Raila Odinga kutofika katika uwanja huo na kutoa taarifa akilaumu serikali kwa kuvuruga mikakati ya mrengo huo.
There is no moving on until Ruto comes out openly and agrees to repeal the Finance Act and embarks on other measures to lower the cost of living. There is no moving on until Ruto comes out loud and clear with the need to have a bipartisan reconstitution of IEBC, reinstatement of the fired IEBC commissioners, until he commits to respect and stops interfering with other political parties.
Kinara wa NARC Kenya Martha Karua, aliyekuwa waziri wa kilimo Peter Munya na Jeremiah Kioni walilazimika kuabiri bodaboda kukwepa maafisa wa polisi waliokuwa wamewazuia kuelekea katika eneo la mkutano. Walifanikiwa kuzungumza na wafuasi wao kwa dakika chache kabla ya maafisa wa polisi kukatiza mkutano huo. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka naye alikuwepo wote kaunti ya Makueni, ambapo pia makabiliano makali kati ya maafisa wa polisi na wafuasi yalishuhudiwa.
Individual policemen and women who use excessive force will be held liable individually, and Kenyans are asked to take stock of those excesses because this cannot go unpunished. We are following the Constitution, unless the Constitution itself is wrong, which it is not. On the right to picket, the right to peaceful demonstration, we dare repeat all those provisions of the Constitution.
Kaunti ya Mombasa, viongozi wa Azimio walikata kauli kuwatetea walioshikwa na maafisa wa polisi, ila azma yao kuhakikisha kwamba walioshikwa wameachiliwa haikufaulu. Walitawanywa na maafisa wa polisi.
Sisi na tutaandamana, hatuwezi katazwa na mtu yoyote. Hatuwezi katazwa na mtu yoyote kuandamana mpaka kieleweke, mpaka bidhaa vitu virudi chini.
Raila Odinga ametangaza kwamba mrengo wa Azimio utaendelea na maandamano na kuwa utatoa mwelekeo kwa wafuasi wao kuhusu mkondo utakaofuatia. Elita Oletenges, NTV.